Kwangu mimi la Mzize limestahili.
Kwako wewe. Kwa nini Miraji?
Eh? Zembe kuisha, tulifanya interview. Nikakwambia Chagamba, umeona ili goli la Mzize hili linachukua goli bora la wiki la kafu.
Linaweza likaa goli la wiki. Anashuka leo. Leo ndo anatua leo.
Petro anashuka leo, ila FAR Rabat kashatua moja kwa moja, akachukua Boeing ya moja.
Kashatua tayari.
Viumbe, ukitaka kuamini Petro ana viumbe, nenda sasa hivi kamuuliza Shomari Kapombe nani anaenda kumkaba.
Ndio.
Jezi ya Yanga na ya Simba. Alitesti jezi ya Yanga, akaicheki, akaona sio, akaomba ya Simba, alivyoivaa ya Simba akafurahi sana. Kama umeweza kumminya Pestau Mabululu, anakwambia wewe unachezea nchi gani na raia wa wapi?
Alimfuata Kapombe
Yani Yanga alisha set standard yake.
ya jezi.
Umeona, na hapa kwetu sisi tuna madesign wengi.
Ndio.
Ukimwacha Sheria Ngoi wapo wengi tu.
Kwa sababu moja mnemsahau Miraji.
Sijui unanielewa? Unaweza ukamkuta mtu ana pointi 9
Na asiende.
akaishia pale kwa Magufuli pale Mbezi. Umeona? Alafu akaikuta Shabibi ile. Umeona? Huyu design wa sasa hivi ana design ya Yanga jezi. Anashuka sana kwenye ile standard yao.
Anawatoa kwenye
Kuangalia vile vile ni mzawa, kwa hiyo tuna vingi vya kujivunia kwa goli la Mzize. Umeona? Afu Yanga wana vingi vya kujivunia kwao, kwa sababu tunatakiwa tujue Yanga akimfunga FAR Rabat, Chagamba, hii maiki yako inatakiwa itambue Yanga kaifunga timu bora.
Ngoja kwanza, hebu liweke sawa. Bana, mimi asubuhi mapema nimeamkia stesheni hapa, niko na stori zangu nimekuja nazo. Nataka nianze na mwanangu Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kwema?
Alhamdulillah.
Wazima nyumbani?
Wazima wazima, sijui kwako, sijui kwako.
Ami kwetu wazima kabisa Miraji. Nimeona ile wanasema nini? Ziara ya kispika kwenye uhamasishaji bado inaendelea kufanya kazi, lakini kabla ya yote Miraji, kuna stori kubwa jana imetokea mida ya usiku.
Ndio. Ndio.
Clement Mzize amekuwa mmoja kati ya waliochukua tuzo kutoka CAF.
Ndio. Ndio.
Anakamilisha idadi ya wachezaji watatu ambao wanatoka Tanzania, Mbwana Samatta, lakini hapo hapo tuna Mrisho Ngassa pamoja na yeye mwenyewe Clement Mzize, watu ambao wamepokea tuzo kutoka CAF.
Ndio.
Imepokelewa kwa namna tofauti na wadau wa soka. Wapo ambao wanasema kwamba Mzize alistahili kupata ile tuzo, lakini wapo wengine wanasema kwamba hakustahili kupata ile tuzo. Wewe uko upande gani kwanza? Na umeipokeaje tuzo ya Mzize?
Chagamba, kila mtu na maoni yake.
Ndio.
Lakini kwangu mimi Mzize kastahili.
Kastahili
Na nampa pongezi, nawapa pongezi Yanga, nawapa pongezi chama cha soka, kwa sababu ile ni tuzo ni kubwa sana Chagamba.
Ndio.
Nakumbuka 2022 Pape Ousmane Sakho.
Goli la acrobatic ile.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo tumepumzika miaka hii kwa sababu Sakho ilikuwa 21, 22, 22, 23 tumepumzika, 23, 24 tumepumzika, 24, 25 imekuja nyumbani.
Miwili. 24, 25.
Na ukija kuangalia vile vile ni mzawa, kwa hiyo tuna vingi vya kujivunia kwa goli la Mzize. Maona, afu Yanga wana vingi vya kujivunia kwao, kwa sababu naweza kusema ile tuzo kwa upande wa kafu, kwa sababu Ngassa kwenye national team, kwenye ngazi ya vilabu, naona ndo tuzo kubwa sana kwa Yanga.
Ndio.
Ukiacha walivyoshika nafasi ya pili kwenye shirikisho, lakini kwenye mchezaji mmoja mmoja na imani ndo tuzo ya kwanza.
Ndio kwanza.
Ya kwanza. Na sisi wenyewe kabatini tunayo moja. Umeona? Kwa hiyo sisi 22, Yanga 24, 25. Ukija kuangalia vile vile mzawa.
Ndio.
Na kitu kingine Chagamba, ukaenda kuangalia yale magoli ambayo yalikuwa nagombania ile tuzo, la Mzize limestahili kuchukua.
Nimeyaona. Miraji, ngoja. Yale mengine ambayo mimi nimeangalia, mbona yalikuwa bora zaidi
Kwangu mimi la Mzize limestahili.
kwako wewe? Kwa nini Miraji?
Nimependa kwanza uwezo binafsi. Umeona, alitumia uwezo binafsi. Hata ukija kuangalia alipopigwa ile pasi na Khalid Aucho, alivyosogea. Umeona, alikuwa mimi na yani unaona kabisa kuna kitu kikubwa sana alitumia kwenye kichwa chake.
Akaitenga, akaisogeza mbele.
Umeona, kwa hiyo mimi nimependa style ya lile goli. Kasogea, ukija kuangalia Chagamba ni goli ambalo la kwenda kuweka mezani sawa.
Kuweka mezani sawa.
Kwa sababu pale Yanga alikuwa kashachukua chuma moja.
Ashachukuliwa moja tena ilikuwa penalty ile.
Penalti.
Tulikuwa uwanjani
Ndio maana alishindwa kushangilia, alikuwa anawaita wenzake. Mechi iliisha kama sochu 3-1, ya nakumbuka sana.
3-1. Na aliyetangulia alikuwa ni Mtipi Mazembe kwa penalty.
Ya tipima, ya kwa hiyo tuzo kubwa sana, tuzo kubwa sana. Chagamba, ile tuzo haiwezi kufutika.
Hawezi kufutika.
Haiwezi kufutika kwa watu wa soka.
Yaani ukiwa unamaanisha ya kwamba
Yaani hatuwezi kusahau. Yaani hata sisi tukitangulia mbele ya haki, watakuja kina Abduli, wataingia, sio kuambiwa, wataona dunia sasa hivi si kijiji.
na ile goli pia alitosahaulika. Wataambiwa Wataliona.
Wataliona. Sijui unanielewa, wataliona.
Wataliona.
Ah, huyu Mzize kipindiko labda kastafu. Umeona kama anafundisha mpira au kakawa mchambuzi.
Awashakuwa kocha.
Ndo huyu ndo mchambuzi fulani au ndo le kocha fulani. Ah, da.
Kumbe aliuishi.
Safi sana. Kumbe aliuishi. Kwa hiyo bwana, ya saluti kwa Mzize, saluti kwa Yanga, saluti kwa chama cha soka.
Havipotei hivyo vitu.
Yanga wanacho cha kujivunia kumwamini kijana, tunawapongeza. Umeona? Mzize kwa uwezo binafsi tunawapongeza.
Ndio.
Chama cha soka, umeona? Kwenda kulipromote lile goli. Umeona nao wana nafasi kubwa sana. Na ukija kuangalia Chagamba tunajivunia vile vile. Umeona sisi wazawa vile vile tuna tuzo zetu. Umeona Mazembe walifanya bora kwa Samatta.
Kwa Samatta ndio.
Ngasa alifanya bora kwenye national team.
Ndio.
Mzize kafanya bora kwenye ngazi ya vilabu. Kwa hiyo tuna vikumbukumbu, umeona? Kwa hiyo 22 Pape Ousmane Sakho, 25 Clement Mzize.
Japo sio vingi. Lakini
Inaleta faraja sana. Ndio ukuaji wa soka. Yaani kwetu sisi ya matuzo tuzo ya kafu yanakuwa yanakuja kuja. Kwa hiyo kuna harufu fulani tunaikaribia.
Miraji huwa wanasema ya kwamba kitu chochote ambacho umekiweka, yani ukiwa unashindana na mchezaji kutoka Simba ama Yanga, ukiwa wewe unatoka nje ya mipaka ya Tanzania ama timu nje ya Tanzania, halafu kile kitu kikawa kinahitaji kupigiwa kura, hesabu ya kwamba wewe hutoshinda, atashinda Mtanzania. Ni kweli?
Hakuna. Vile vile nayo inategemea na ubora. Mbona sisi Simba tujashinda klabu bora? Kwani inatoka wapi Simba? Nini wewe unajisaulisha?
Kwamba mmeshindwa kupiga kura.
Wewe umesema mziki ukitoka hapa lazima tushinde.
Ndio.
Simba tuliingia sisi kwenye tuzo mona ya klabu bora barani Afrika. Mbona tatu bora tujaingia?
Ah, okay.
Kwa tulisahau kupiga kula?
Kwa mlipiga.
Na ubora, na ubora.
Ila watu wanaangalia pia na ubora wenyewe.
Na ubora. Piramidi kastahili, Fiston Kalala Mayele kastahili, umeona Hakim nani?
Nani Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi kastahili, Clement Mzize kastahili kwangu mimi. Ya, kwa hiyo nampongeza sana Mzize, nawapongeza Yanga, nawapongeza chama cha soka TFF.
Mimi bado nalikumbuka ile goli Miraji ulivyolizungumzia baada ya kupatikana.
Kama unakumbuka Chagamba, baada ile mechi ya Mazembe kuisha tulifanya interview. Nikakwambia Chagamba, umeona ile goli la Mzize hili linachukua goli bora la wiki la kafu na likachukua ile tuzo.
Linaweza likaa goli la wiki na likachukua. Ndio.
Maana yake mimi nilianza kulitabiria mapema. Umeona?
Siku moja tu baada ya mchezo.
Mimi si wa mwaka wa mbele. Unajua mimi naongea na wewe hapa lakini nipo 2030 huko. Ndio maana lile goli la Mzize mimi nilitabiri mapema kama hili litakuwa goli bora la wiki.
Ndio. Ndio.
Umeona, na inshallah litafanya vizuri.
Hatimaye limekuwa goli bora la mwaka.
Haya, umeona? Mimi wa mwaka mbele Chagamba 2030.
Sawa, mwaka gani umesema? Kwa miaka mingapi? Mitano kuanzia sasa hivi.
Na ikifika 30 nasogea tena mitano.
Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Wewe una kauli yako moja unasema ya kwamba jezi bora ni ile ambayo inachukua ubingwa siku zote.
Ya, ni kweli.
Lakini Miraji, jezi bora pia unaiona kwa muonekano, mvuto wake unaouona kwa mara ya kwanza, sawa.
Hiyo ipo. Hiyo ipo.
Kwa mfano yule amevaa Manchester United AIG ina historia nyingi sana ya makombe, lakini hata muonekano wake ukiuangalia unavutia.
Ni kweli.
Jana mtani wako ametoa jezi, maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja amekuwa na la kwake la kuzungumza. Kwako nifahamishe, jezi ya mtani wako umeikubali?
Unajua Chagamba, mi kauli yangu siwezi kuipinga na wala siwezi kuikana. Ni kweli mimi nitasimama kwenye kauli yangu.
Ndio.
Jezi bora ni ile ambayo inaobeba makombe, inaleta mataji, kwa sababu inasimama kwenye kumbukumbu na ni ngumu kuisahau.
Inabeba makombe. Ndio. Haito
Ni ngumu kuisahau.
kuisahau.
Ukicheki tule jezi unaona hii ndio jezi tuliochukulia shirikisho.
Unakumbuka kombe lenyewe.
Hii ndio jezi tulichukulia ligi NBC bila kufungwa. Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini Chagamba, kuna kile kitu ambacho kinachoitwa cha mahitaji.
Mahitaji.
Sisi hapa tuna wageni wengi.
Ndio.
Na wageni wanaokuja wapendi Simba wala wapendi Yanga.
Ndio.
Umeona hivi vilabu wanavivipenda kwa njia nyingi. Kwa marafiki twende uwanjani.
Sasa.
Umeona?
Ndio.
Sasa kuna kivideo kifulani nishaikuonaga. Mzungu anaingia dukani.
Ndio.
Umeona? Anavyoingia dukani, jezi za msimu huu anakuta jezi ya Yanga na ya Simba. Alitesti jezi ya Yanga, akaicheki, akaona hii sio. Akaomba ya Simba, alivyoivaa ya Simba akafurahi sana.
Ngoja Miraji, ngoja Miraji. Kwa hiyo
Tena alivaa ile ya blue, akafurahi sana.
ya msimu upi?
Ya msimu huu kuna clip fulani kilitembea sana mtandaoni.
Huu. Ndio.
Akafurahi sana, akaenjoy sana, akasema hii siwezi kuvua.
Huyo sio shabiki wa Simba wala wa Yanga.
Unanielewa? Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, ukiacha jezi bora ni ile ambayo inabeba mataji.
Ndio.
Kwenye uhalisia wa design ya hizi jezi, Yanga anashuka sana.
Anashuka eh?
Anashuka sana. Unajua kuna kipindi Yanga alisha set standard yake kwenye jezi, kipindi kile yupo na Sheli Ngoi.
Kwenye jezi. Sheria Ngoi, ndio.
Sheria Ngoi. Yaani Yanga anaweza akatoa jezi. Umeona? Wewe kaichukulia kawaida, lakini ile jezi kana vitu vingi sana. Aidha vya kumbukumbu, umeona, labda vitu vya kitalii, alafu Sheria Ngoi anaenda kukufafanulia bwana Chagamba, hiki kimesimama kwa sababu ya hiki, kwa sababu ya hiki, kwa sababu ya hiki.
Kukuelezea kwamba hichi kimesimama badala ya kitu fulani.
Mimi nina jezi moja ya Zanzibari ambayo
Tulitafuta sana Zanzibar ya Sheria Ngoi.
lakini ile jezi unakuta kabisa kuna karafuu. Sijui unanielewa? Yaani unakuta yani ile design vitu vyote vya Zanzibari vipo pale kwenye ile jezi.
Vimo.
Nilipenda sana ile jezi na mpaka leo bado ninayo. Na naivaa sana ile jezi.
White hivi tulitafuta sana hiyo.
Kwa hiyo lazima Chagamba tukubali. Umeona? Huyu design wa sasa hivi ana design ya Yanga jezi. Anashuka sana kwenye ile standard yao.
Anawatoa kwenye standard iliyozoeleka.
Kwa sababu Chagamba, umetuona sisi. Sisi hata sasa hivi kama tukitoa jezi ambazo sio mzuri. Umeona? Huwezi ukamlaumu Simba.
Kwa nini? Kwa nini?
Utamlaumu mwekezaji wa jezi, design wake sio mzuri. Umeona? Kwa sababu Simba kashachukua chake. Yeye promotion ya jezi atafanya kama kawaida.
Ndio.
Wakina mara moja watanunua. Lakini kama mauzo yapo chini, alafu watu wanalalamika jezi sio mzuri, yule mwekezaji inabidi akae chini na design wake.
Yaani lawama zitaenda kwa yule mwekezaji wa jezi.
Ya. Sijui unanielewa, lakini Yanga jezi umeona ni zao wao wenyewe kwa sababu si ndo mdhamini wao GSM.
Ndio.
Umeona si ndo kiongozi wao.
Ndio.
Umeona maana yake wao jezi hawakutoa. Umeona kwa mwekezaji.
Kwa mtu ambaye tayari washakula mzigo wake.
Maana yake mzigo wao wenyewe. Kwa hiyo hizi lawama inatakiwa zipokee wao wenyewe. Watazisifia kwa sababu ni zao. Lakini ukikaa nao nyuma pazia watakwambia mara moja ile maebo.
Wanakuambia kitu kingine.
Sasa hivi tumeakanyaga.
Sasa hivi ndio.
Umeona tumeakanyaga. Tulijua ya ligi itaenda kuficha Champions League. Umeona, lakini Champions League bora ya ligi. Umeona, bora hapa angebadilisha tu, angeka mdhamini, angetoa Sport Pesa, angeka yoyote. Tungeenda na mziki ule ule. Kwa hiyo lazima wakae chini viongozi wa Yanga, umeona, na design wao waangalie kwa nini wanashuka chini. Yanga alisha set standard yake.
Ya jezi.
Umeona, na hapa kwetu sisi tuna madesign wengi.
Ndio.
Ukimwacha Sheria Ngoi wapo wengi tu.
Kwa sababu hata Ungoi tumemfahamu kupitia wao.
Ya, wapo wengi. Wapo wengi. Hata mimi naamini, umeona huyu Jayrutty yupo. Umeona kuna design labda hapa hapa mzawa anamtumia ukiacha Diadora.
Ndio.
Umeona lazima wazawa watakuwepo. Lakini unaweza kukuta kwenye mikataba hauruhusiwi kutajwa.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi tuna madesign wengi. Kwa hiyo kiuhalisia jezi ya ligi na jezi ya Champions League za Yanga zipo chini sana. Tofauti ya misimu minne ile ambayo walikuwa na Sheria Ngoi.
Miraji kwa nini? Kwenye zile tulizoziona jana ni kipi ambacho kiangalia hapa kama hii chuma inazidi kuporomoka hii.
Ile ya njano mwanangu, ile design ya hivi ile.
Kile kiboksi eh? Kile kiboksi kile.
Hey, da! Sijui maana yake nini. Unajua Chagamba kwenye mitandao humu, da, kuna vitu santebu vinachekesha. Watu mwanangu sio wametafuta picha gani ile ya unga ngano ule wa wapi ule?
Kali.
Sukari ile. Ina design.
Ya Kagera ile.
Watu oya, sio Tanzania bwana.
Alafu ile sukari wametafuta kile kibox kile.
Si miayusho.
Kile ndio kile.
Oya, si miayusho sana mwanangu Chagamba. Lakini hiyo yote mwanangu Chagamba kwenda kuwakumbusha ndo tunaporudi pale. Utani mzuri ni ule ambao unamtania mwenzako kwenye ukweli.
Ndio.
Huo ndio utani mzuri. Yanga ametoa jezi wenyewe watazisifia. Lakini mimi nakwambia kweli Chagamba, jezi yoyote ambayo inauzika sana Chagamba, mitaani utaona tu.
Itaonekana tu hii imeuza hii.
Yaani wewe tathmini inaanza mitaani. Hao wakuu wanakuficha. Umeona, hawataki kukwambia kama alipata faida au hasara.
Lakini
Ukiwauliza hilo swali watakujibu kiakili sana, utulize sana akili ndio utaelewa.
ndio uelewe.
Lakini we tathmini yako piga mtaani. Afu piga na watu wa nje.
Waone kwanza.
Mimi tu kuanzia jana mpaka leo sijapokea simu hata hii, sio kawaida. Sijapokea simu ya ndugu yangu Hussein Rubunga. Sijapokea wala Hassan Idi Aogwa.
Kwamba kuagize.
Sio kawaida yao. Uzi ukitoka tu mara moja, umeona wa kijani na kutumia langu nichukulie YDHL nitumie, nataka niwahi mechi ya CAF hapa.
Nimeuona huo. Ndio.
Nivae hiyo jezi.
Ndio.
Wewe unaenda lesi kwa sababu familia, lakini sijapokea simu hata moja kuagizwa jezi. Ukishaona hivyo ujue hiyo maebo.
Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba Young African kwa sasa wanaelekea hivi sasa kwenye upande wa kudesign jezi.
Kwenye design, kwenye kudesign. Yanga huyu design wao katika hizi jezi mbili kachemka. Yaani kwa sisi tuache. Lakini mimi nasimama pale pale, jezi bora ni ile ambayo inaenda kuchukua mataji.
Kwamba hii kama ikichukua taji lolote.
Lakini sasa kuna wale watu ambao hawapendi Simba Yanga, wanapenda tu hizi nguo zetu.
Muonekano wake.
Yanga sasa hivi wanawakosa. Kwa sababu ukiangalia hizi jezi pea mbili za Yanga na ukichukua sisi jezi zetu hizi za ligi hizi za ligi bado hajafikia kwenye ubora design. Bado.
Bado.
Bado. Sasa huo msumari unaenda kutoka inakuwaje?
Tuone kwanza.
Balaa baba.
Tuone kwanza.
Balaa, balaa hawezi kukosea. Jayrutty hawezi kukosea. Kwa sababu hawezi kukosea kwa sababu kashaona Yanga maebo, mimi nataka nipige pale.
Hawezi kukosea. Miraji, hivi Petro ameshashuka?
Petro anashuka leo.
Anashuka leo. Leo ndo anatua leo.
Petro anashuka leo ila FAR Rabat kashatua.
Kashatua
moja kwa moja akachukua Boeing ya moja kwa moja.
Zanzibar hiyo.
Zanzibar.
Kwa wako nao.
Haina Terminal 3 hiyo.
Haina Terminal 3. Moja kwa moja.
Moja kwa moja Zanzibar. Lakini Petro anatua leo.
Yaani leo ndo unampokea mpinzani wako.
Leo Petro anatua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Alafu kazi hiyo kwa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji.
Na wachezaji.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sisi majukumu yetu tutakamilisha. Chagamba, mchezo ni mgumu sana.
Ndio.
Haki ya Mungu na kwa pia Chagamba. Mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, wallahi wa billahi Chagamba, mchezo wetu ni mgumu sana.
Ni mgumu.
Sana sana Chagamba. Yaani tunatakiwa Chagamba kila mtu atimize majukumu yake.
Miraji, ukisema mchezo ni mgumu, huwa unazingatia kitu gani hapa?
Yaani mimi nachozingatia sisi mashabiki tusichukulie poa. Tutimize majukumu yetu. Unajua tunapotimiza majukumu yetu kuna morali kubwa sana tunaiongeza katika sehemu tatu: benchi la ufundi, viongozi na wachezaji.
Unaiongeza kule kwenye benchi la ufundi, ndio, kwa viongozi.
Lakini sisi tunapochukulia poa, Chagamba sikufichi, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji tunawavunja nguvu. Sijui unanielewa? Sisi tutimize majukumu yetu. Mchezo mgumu, kila mtu atimize majukumu yake kwa wakati wake.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mnaenda kushinda mchezo. Umeona? Ndio ile mnapatikana nguvu moja.
moja.
Haiwezekani unasema nguvu moja unategemea sehemu tatu. Alafu ile sehemu kubwa ndio haipatikani. Kwa sababu sehemu kubwa mchezo wa mpira mashabiki. Sasa kama mashabiki sasa nyinyi mnakataa mchezo wenu.
Yaani nyinyi wenyewe mmeshaukataa.
Mchezo wenu wenyewe mnaukataa inakuwaje? Kwa hiyo sisi twende tukatimize majukumu yetu brother. Lakini mimi nakwambia tukitimiza majukumu yetu, haki lillahi wallahi wa billahi Chagamba, Petro anakufa.
Kuna watu wanatabiri ya kwamba timu zote mbili zinaweza zikashinda. Yaani Young African akashinda na Simba akashinda.
Sasa mimi sina hofu, lakini tunatakiwa tujue Yanga akimfunga FAR Rabat, Chagamba, hii maiki yako inatakiwa itambue Yanga kaifunga timu bora.
Ngoja kwanza, hebu liweke sawa.
Yanga akimfunga FAR Rabat, hii maiki yako inatakiwa itambue Yanga kaifunga timu bora barani Afrika.
Ameifunga timu bora. Kwa nini tuseme kwamba kaifunga timu bora?
Wana timu mzuri FAR Rabat, sema wao wafuatilii tu. Nenda kaangalie msimamo wa kwao wa ligi, alafu Chagamba umeona ligi ya Morocco? Ligi ya Morocco unajua haina unafiki. Nenda kaangalie miaka mitatu mabingwa walivyobadilishana. Unamkuta Raja, FAR Rabat, umeona? Unamkuta sijui Wydad. Yaani ndani ya miaka mitatu hakuna mtu mmoja aliyochukua mara mbili mfululizo.
unakuta mabingwa tofauti.
Umeona? Maana yake ligi ya Morocco inakuone Berkane ndio kachukua mara tatu. Inakuonesha kabisa Chagamba, ligi ya Morocco mtoto akiandaa timu vizuri anaenda kwa bingwa. Tofauti na kwetu hapa.
Ndio.
Hapa wewe kwetu mwanangu Chagamba, ukiweza kutumia nguvu ya wale, we bingwa.
Nguvu ya
Ya wale wanakuja uwanjani wamevaa sare za kitu fulani, we bingwa.
Ngoja kwanza, sare gani hizo Miraji?
Wewe utajua, we kagua, we shida yako naenda uwanjani unamwangalia Kapombe. Mimi nakupa siri, ukienda Benjamin Mkapa, cha kwanza angalia Platinum.
Ndio.
Yaani angalia VIP kote. Alafu utapata jibu mimi naikwambia. Lazima uwe bingwa.
Ngoja. Yaani ukiangalia pale Platinum pale.
Ukienda Benjamin Mkapa mechi yote kubwa anza kuangalia Platinum.
Ndio.
Watu watakumwangalia Kapombe.
Kuna nani?
Mimi uwanjani naenda naangalia vingi wewe.
Kwa niangalie pale Platinum kuna nani pale?
Wewe nenda kaangalie Platinum, majibu utapata.
Kakaa nani?
Wewe vipi Chagamba? Sasa hivi hali shaka mbaya. Wewe unataka kila kitu nifungue. Wewe kweli Abduli unamtakia kheri wewe? Acha kuzingua wewe. Fungua mwenyewe, mimi nishakupa kodi hiyo.
Mimi nimekuelewa lakini kuna ambao hajaelewa Miraji.
Sasa kama unaweza vile, ushajua pale Platinum, pale VIP, umejaza kina nani, unakosaje ubingwa?
Umejaza kina nani pale? Ah, nimeshakuelewa tayari.
Ushanielewa eh?
Yaani
Sasa ligi ya Morocco haina hiyo.
haina platinum ile.
Haina hiyo. Sasa FAR Rabat ndo maana bora. Ndo maana nakwambiaje, Yanga akimfunga FAR Rabat, Chagamba tunatakiwa turudi kwenye maiki yako, tukiri Yanga kaifunga timu bora.
Na Simba akimfunga Petro
Tunatakiwa turudi kwenye maiki yako, Simba kaifunga timu bora.
Afrika. Kwa hapa lazima watu watambue kabisa kwamba mchezo wa Jumamosi, mchezo wa Jumapili.
Yani yote timu bora. Na mimi nakwambia Chagamba, katika mchezo unasubiriwa kuangaliwa kwa hamu, Simba na Petro. Chagamba watu watapishana. Oya, Chagamba kwanza wale Uswahili wale jamaa wanao.
Ni Waswahili kweli hao.
Uzungu wanao. Yaani wao vyovyote unavyotaka, Petro wao poa tu.
Ndio. Ukitaka twende Kiswahili nje ya uwanja
Poa tu. Woke ka usiku poa, keka jua kali poa.
wao wenyewe wanaziweza.
Wao staili yote wanacheza wale. Na wana viumbe, Petro ana viumbe.
Ndio.
Wewe ukitaka kuamini Petro ana viumbe, nenda sasa hivi kamuulize Shomari Kapombe nani anaenda kumkaba.
Yaani anayekabana naye hivi.
Nenda kamuulize Mligo nani anaenda kumkaba kama anapata usingizi. Sasa hivi Shomari Kapombe na Mligo, Chagamba anakuambia haki lillahi, usingizi hawapati. Hao watu wanaotokea pembeni wa Petro, wewe.
Hivyo viumbe wanavyovijua.
Heya, hey, tupo baba. Wewe utasema mara moja aliongea. Lakini mimi sina hofu na Kapombe kwa sababu Pesau mwenyewe alikimbia kwa Kapombe akaenda kwa Shabalala. Kote huko alishindwa. Sasa kama umeweza kumminya Pesau, Mabululu anakwambia wewe unachezea nchi gani na raia wa wapi?
Ndio. Alimfuata Kapombe yule.
Yaani wewe unachezea nchi gani? Kasahau kama ipo Tanzania.
Akaisi Kapombe mchezaji wa kutoka wapi?
Alijua sijui difference ile.
Kongo.
Yaani nchi gani unachezea? Alimuulizia national team.
Akamwambia mimi hapa hapa nyumbani.
Na unatokea wapi vile vile anauliza yani kabla hujaja Simba umetokea wapi?
Hapa hapa mimi nyumbani.
Labda Maufaransa huko. Anaambia wewe mimi Ufaransa nilienda kununua buti tu nikarudi hapa hapa.
Mimi wa hapa hapa mbona. Miraji, tumalize, unataka kuzungumza na wana Simba wanakusikiliza sasa hivi.
Wana Simba, tuendelee kukata tiketi Chagamba. Tuendelee kukata tiketi, tutimize majukumu yetu. Viongozi tukawape maswali magumu, benchi la ufundi tukawape maswali magumu, wachezaji tukawape maswali magumu.
Wao ndo wataamua na wajibuje.
Kama hawa washatimiza majukumu yao, je, sisi tumetimiza majukumu yetu?
Kwamba tayari tulikuwa tunawaita hawa.
Hawa. Sijui unanielewa? Usiweze, yaani usiende kumuuliza mtu swali gumu wakati wewe mwenyewe hata jepesi hujajibu.
Wakati la kwako hujajibu.
Sasa kabla sisi hatujajibu jepesi, twende tukaulize swali gumu, maanake tutimize majukumu yetu. Kispika kinatembea, tununue tiketi. Kwenye mitandao tiketi unapata, kwenye vituo vyote vishatangazwa. Kwa hiyo kokote tiketi hauwezi ukakosa, na bei rafiki Chagamba.
Ndio.
Maona 5, 10, 20, 30. Na ukija kuangalia Chagamba, sehemu nyingi ni kule kwetu sisi kwenye 5.
Huku kwenye 5,000 huku.
Ndo maisha yetu sisi wakina mara moja.
Ndio.
Wewe Wanyamwezi wakicheka ndo tunasogea kwenye shilingi. Sijui unanielewa bwana Chagamba.
Ndio.
Lakini Chagamba tunatakiwa tutambue Yanga na mchezo mgumu.
Ndio.
Umeona? Lakini kwa maandalizi anayofanya Yanga ambayo alionyesha toka mwanzo, mimi sina hofu kama Yanga akipata ushindi kwa FAR Rabat.
Hauna
Kwa sababu alitaka usalama, usalama akaupata.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi hapa afanye tu maandalizi ya kuendelea. Tushaona timu ngumu zimekuja hapa na zimepasuka.
Sawa sawa.
Umeona? Na ukija kuangalia mizani yetu na yao wala haifanani. National kapasuka mara ngapi hapa? Wydad kapasuka mara ngapi hapa?
Ndio.
Kwa hiyo hata Yanga alishafanya hivyo kwa Belouizdad. Umeona? Kwa hiyo hata kwa FAR Rabat ingawa bora atafanya mwendelezo. Lakini tunatakiwa tukiri kama Yanga kaifunga timu bora, Simba kaifunga timu bora.
Bora. Bora. Na hata wakifungwa tukiri vile vile.
Na mimi nakwambia Chagamba, narudia tena maneno yangu. Umeona kwenye kundi la Yanga hawa watu watatu.
Ndio. Ndio.
Hawa watu watatu kila mtu atahitaji pointi 9 nyumbani.
Ndio. Kwake. Ukija nyumbani kwake uponi.
National atahitaji pointi 9 nyumbani, Yanga atahitaji pointi 9 nyumbani, FAR Rabat atahitaji pointi 9 nyumbani.
Ndio. Ndio. Farabat.
Chagamba, lile kundi ni gumu sana.
Na yule mmoja mnayemsahau Miraji.
Sijui unanielewa? Unaweza ukamkuta mtu ana pointi 9
Na asiende.
akaishia pale kwa Magufuli pale Mbezi. Umeona? Alafu akaikuta Shabibi ile ishamwacha.
Ishamwacha. Lakini Miraji hawa mna
Sijui unanielewa? Kafu ana sheria ngumu. Kafu angalii wingi wa magoli. Kafu cha kwanza anachoangalia mlivyokutana.
nani alimpiga mwenzake nyingi?
Nani alimpiga mwenzake nyingi? Hiyo sio ligi ya NBC Chagamba.
Sio CRDB ile. Tulivyokutana, bwana mimi Zanzibar nilikupiga moja, sawa. Hapo pointi sawa hapo.
Msalingana 12 12.
Haya, ulivyokuja Misri, Misri nilimpiga 2-0, wewe kaa pembeni.
Wewe una moja, wewe ana mbili.
Unaweza ukajikuta wewe una goli 100 hapo. Muzako wewe ukakuta na goli ana goli 7 tu.
Ila alikupasua wewe.
Kwa hiyo ili kundi la Yanga katika hawa watu watatu kila mtu atahitaji pointi 9 nyumbani.
Ndio.
Na mimi naona kabisa Chagamba kwenye hizi pointi 9 wanaweza wote wakaja kupata, au kuna mmoja anaweza akaja kulazimishwa suluhu.
Nyumbani kwake.
Lakini Chagamba tunatakiwa tukiri, Yanga akimfunga FAR Rabat kaifunga timu bora, Simba tukimpasua Petro tumeifunga timu bora. Ila tuna michezo migumu sana. Mdomo utakiwi, vitendo vinatakiwa.
Mimi naona kama kuna lawama, kuna mechi moja na lawama Miraji.
Alafu tayari goli la Mzize lishaongeza morali.
Kwa watu Zanzibar wanaenda.
Wa?
Zanzibar wanaenda.
Yanga? Mashabiki wa Yanga kiukweli wazito bwana, wala tusiongopeane babu. Wala tusiongopeane. Zanzibar utaziona sura zile zile za Kitonga.
Zile zile.
Zile zile za Kitonga. Umeona? Lakini ule uwanja 90% utajazwa na watu kutoka Pemba na watu wa pale pale wa Unguja. Lakini kutoka huku weza Chagamba mtu anaomba mpaka ubwabwa Benjamin Mkapa anaweza kutoa 70,000 akasafiri mwanangu. Mi bora nije kukomba wewe nyuma pazia kwenye maiki. Nibombe kiongozi wangu. Viongozi wanakusimanga. Chagamba usijaribu. Yaani kwenye maiki ya Chagamba omba familia.
Wanasimanga wale. Wale wanasimanga wale.
Kwenye maiki iombe familia, ila usiombe uongozi.
Sio
Ile risiti ile unatunziwa, lakini familia, mi familia kwenye maiki yako nitaiomba sana.
unatunziwa hiyo. Tena mfuko wa shati hapa. Iko mfuko wa shati hapa.
Sababu si ndo familia yangu, si ndo ndugu zangu.
Ndio, ndio.
Ya ndo ndugu zangu kwenye shida na raha, ndugu zangu. Sasa kama mtu anatoka Australia anakuja hapa Tanzania, umeona, naishi naye kama ndugu yangu wa tumbo moja. Sasa Chagamba atashindwa kunisaidia 20,000?
Haiwezekani akashindwa.
Mtu anatoka Marekani, umeona, tunakaa hapa tunabadilishana mawazo, atashindwa kunisaidia 20,000?
Ndio. Hawezi kushindwa.
Maana yake kama unaweza kupiga stori nyuma ya pazia, umeona, vitu vya siri, Chagamba ashindwi. Lakini kiongozi wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wa Singida, usimwombe tiketi ya bure.
Akikupenyezea. Miraji, yule ndugu yako yule kutoka Lushoto kama sikosei, ni Lushoto ni wapi?
Mwanangu kutoka Lushoto. Masai anakusalimia sana Masai.
Ndio.
Masai anakusalimia sana, anaambia bwana msalimie Chagamba.
Ndio. Na ujumbe wake niliupokea.
Mara moja unatukumbusha yule mshabiki wa Yanga.
Ndio.
Na anakili mara moja unatukumbusha sana mashabiki wa Yanga kwenye swala la bure kwenda viwanjani.
Ndio.
Wengi hawakuelewi, lakini sisi watu wa mpira tunakuelewa. Ndugu yangu Masai, shukran sana. Salamu zako nimefikisha kwa Chagamba.
Zimenifikia bwana, mimi nimemaliza Miraji. Au una lingine kumalizia?
Bwana, shukran sana. Sina zaidi ya kuomba dua.
Kwa Hussein hajakuagiza jezi.
Huseni? So Huseni. Hakuna mshabiki wote wa Yanga kutoka nje kutoka ndani alioniagiza jezi. Sio kawaida. Ukiona hivyo, huo mzigo maebo.
Sikia rangi ya matikiti.
Hayo mengine mimi siyajui.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.